Uhali gani ndugu mtazamaji wa Habari Njema TV, tumerejea katika kipindi chetu kile cha Biblia ya Kujibu, na kama ilivyo ada tunaendelea na kile kipindi cha kujibu maswali yako, na nikuombe wewe ambaye unatamani kujibiwa swali lako uweze kutufikishia hapa studio. Watumishi wa Mungu wako tayari kuweza kupokea maswali hayo, na hapa studio ninaye Pastor Isaac Nikolao. Pastor, karibu sana.
Asante.
Tunakwenda kujibiwa maswali yetu, basi nipende kukaribisha kwa kupata ombi la ufunguzi. Tuombe. Tunasema asante Mwenyezi Mungu kwa wakati huu. Tunaingia katika kipindi chetu, basi sikiliza maombi yetu. Maswali yaliyofika basi tupatie ufafanuzi ulio mwema, na mtumishi wako anapoyajibu basi watu wako wakasikilize na wakaelewe vyema na hatimaye wakapata mabadiliko katika maisha yao. Tunaomba haya yote kama umesikia kupitia jina kuu la Yesu Kristo. Amen.
Unaangalia Habari Njema TV.
Swali la kwanza linatoka Mathayo 25:1 mpaka 12, na anauliza akihitaji kujua taa na mafuta vinawakilisha nini? Taa na mafuta vinawakilisha nini katika kitabu cha Mathayo 25:1 mpaka 12. Karibu Pastor, tupatie ufafanuzi.
Asante sana ndugu mtazamaji kwa swali zuri. Unatamani kujua nini maana ya taa na nini maana ya mafuta katika kisa ambacho Kristo alikitumia kama mfano katika Mathayo sura 25 juu ya wanawali 10 waliotoka wakiwa na taa zao, wengine wapumbavu na wengine wenye hekima. Sasa taa katika Biblia ni neno la Mungu. Sikia Zaburi 119 fungu la 105, neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kama hiyo haitoshi, fungu la 130 ya hiyo hiyo Zaburi 119 inasema, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru, yani kwa tia mwangaza au kwa tia taa, na kumfahamisha mjinga. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa. Kwa hiyo wale wanawali wote walikuwa na neno la Mungu. Na ili wewe uwe mwanawali au mtu anayesubiri kuja kwa Kristo mara ya pili mwenye hekima, unahitaji kitu cha ziada. Sehemu ya pili ya swali inataka kujua nini maana ya mafuta. Sasa mafuta ni kitu kinachotumika kwa ishara kuwakilisha Roho Mtakatifu. Utagundua katika historia ya Agano la Kale, wafalme walipokuwa wanataka kusimikwa kuwa wafalme, walipakwa mafuta kama ishara ya kuwapatia hawa watu Roho Mtakatifu. Na ukweli ni huu, hauwezi kuwa na neno la Mungu au hauwezi kulielewa vizuri neno la Mungu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Utagundua pia hata Yesu Kristo anapoanza huduma yake hapa ulimwenguni, katika Luka sura ya 4 fungu la 18, anawaambia watu, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta au ameniweka tayari kwa huduma ambayo mbingu imekubali mimi kuja kuifanya hapa. Yesu alitaka watu waelewe kwamba hata huduma ambayo mbingu ziliamua yeye kufanya katika ulimwengu huu, huduma ya ukombozi wa mwanadamu, ilikuwa inawezeshwa katika ubinadamu wake na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa maneno marahisi, mafuta yanawakilisha Roho Mtakatifu. Na katika hiki kisa utagundua wanawali wote wapumbavu na wenye hekima walikuwa na neno la Mungu, kama ambavyo wote hapa wewe mtazamaji na sisi wote tuna uwezo wa kukutana na neno la Mungu. Tofauti itakuja pale tu ambapo wewe na mimi, mmoja ana Roho Mtakatifu, mwingine hana. Wale wenye Roho Mtakatifu pekee ndio watakaokuwa na uwezo wa kulielewa neno, na ili neno likawapatia nguvu ya kuwa tayari bwana harusi anaporudi, yani Yesu Kristo anaporudi mara ya pili.
Asante Pastor kwa ufafanuzi huo. Tuna mtazamaji mwingine anauliza swali, anasema nisaidie kunielewesha Wakolosai 2:16.
Amina.
Wakolosai 2:16 anahitaji kueleweshwa hapo. Karibu sana Pastor.
Napenda kushukuru mtazamaji kwa kuuliza swali hili la msingi. Wakolosai 2 fungu la 16. Labda tulisome. Wakolosai 2:16 inasema, basi mtu asiwahukumu ninyi kwa vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Na najua fungu hili limetumika sana watu kuhalalisha kwamba sabato ilipitwa na wakati. Kwa nini? Kwa sababu Paulo anatuambia tusihukumiane kwa vitu hivyo. Sasa nianze tu kwa kukwambia ili tuweze kupata muktadha wa nini Paulo anakizungumza hapa. Tusome na fungu la 17. Fungu la 17 linasema mambo hayo, yaani hayo mambo ya vyakula, mambo ya vinywaji, mambo ya sikukuu, mambo ya mwandamo wa mwezi pamoja na sabato inayozungumzwa hapo. Mambo hayo anasema ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Sasa vitu kadhaa labda tuviweke sawa hapa. Paulo anazungumza kwa muktadha. Unajua Paulo alikuwa ni msomi aliyekaa chini ya mwalimu profesa anaitwa Gamalieli, profesa mkubwa kwa wakati wake katika karne ya kwanza. Paulo alikuwa amesoma kwenye shule ya Biblia ya Agano la Kale. Kwa hiyo alikuwa anajua kila alichokuwa anakiandika, na utagundua anapoandika mambo kadhaa anaita he is calling, anaita mambo kadhaa ya Agano la Kale kujenga hoja kwa kile alichokiamini, yaani Injili ya kweli inayopatikana kupitia kwa Yesu Kristo na kifo chake msalabani. Sasa lazima tutazame katika akili yake anapotazama na kuzungumza nasi habari ya Injili. Kichwani anazungumza vitu ambavyo anavihusianisha na Agano la Kale, na ndicho anachokifanya kwenye Wakolosai. Wakati huu jambo kubwa la msingi ambalo lazima tulichukue hapa, hasa katika fungu la 17 anaposema mambo hayo aliyoyaainisha ni kivuli. Ili neno ni la msingi, analitumia pia katika Warumi, analitumia pia katika Waebrania kwamba ni kivuli. Sasa anapozungumza kivuli anazungumza nini? Katika Agano la Kale kulikuwa na aina ya taratibu za aina mbili za taratibu. Aina ya kwanza inaitwa taratibu au sheria za maadili, wazungu wanasema moral laws, ambazo hizi Mungu aliwapatia wana wa Israel na zinaainishwa waziwazi katika Kutoka sura ya 20 fungu la kwanza mpaka la 17. Ila nikwambie hizi sheria za maadili, ukweli ni kwamba hazikuanzia Sinai katika Kutoka sura ya 20, zilianza tokea mwanzo. Na ndio maana katika Kutoka anawaambia usiue, ila ukirudi nyuma utagundua katika Mwanzo sura ya 4 Kaini anapomuua Abil, Mungu anaona hilo kama ni kosa, kwa sababu kuua ilikuwa ni dhambi hata kabla ya Sinai. Sasa hizi sheria za maadili ambazo ndizo zinazoonyesha upendo wetu kwa Mungu na upendo wetu kwa wanadamu, hizi hazibadiliki. Kwa hiyo zisingeweza kuwa kivuli kama Paulo anavyosema. Kwa hiyo sabato ya sheria ya maadili haibadiliki. Ilikuwepo Edeni, ilikuwepo kabla ya gharika, ilikuwepo wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, ilikuwepo wakati wa Yesu, ilikuwepo wakati wa mitume na ipo mpaka sasa. Na habari njema ni hii, sabato itaendelea mpaka katika mbingu mpya na nchi mpya kama Isaya sura ya 66 inavyoweka wazi. Sasa vitu gani vilikuwa ni kivuli? Ni hii seti ya pili ya taratibu za kijamii ambazo ni za maadhimisho. Wanasema ni ceremonial laws, sheria za maadhimisho au za sherehe, kwa maana kwamba Wana wa Israeli Mungu aliwapatia sherehe za kumbukumbu, na utagundua kwamba sherehe nyingi hizi zilikuwa zinahusishwa na kafara, ambayo sasa kafara hizi zote zilikuwa kivuli cha kifo cha Yesu msalabani. Ndio maana Paulo anasema kwenye fungu la 17 kwamba hizi ninazowaambia hizi, sijui mambo ya vyakula, mambo ya sikukuu, mambo ya sabato, hivi ni vivuli ya, vilikuwa kama vivuli, kwa maana kwamba Yesu alipokufa msalabani, sherehe hizo au sheria za maadhimisho hayo zilikufa zote zikaisha, kwa sababu kafara halisi alikwisha kuchinjwa au alikuwa anakufa msalabani. Sasa unaniuliza sabato inayozungumzwa hapa ni ipi? Zipo sabato kadhaa. Mfano, wana wa Israel walikuwa na sabato kwa watumwa. Ilikuwa ukimchukua mtumwa unakaa naye miaka 6, mwaka wa 7 unaitwa mwaka wa sabato kwake. Huu ni mwaka ambao anaruhusiwa, yani wewe unamruhusu anakwenda huru. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sabato. Pia hata mashamba yalikuwa na mwaka wa sabato. Ulikuwa unaruhusiwa kulima mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Ikinapofika mwaka wa 7 unaliachia shamba.
Sawa. Okay.
Utagundua kwamba Mungu alikuwa hata na mind nzuri ya kilimo, kwamba shamba unapolitumia upo wakati unatakiwa uliachie lipate rutuba tena upya.
Rutuba.
Kwa hiyo zilikuwepo sabato za hivyo kadha wa kadha, ambazo hizo zilikuwa ni ceremonial au za maadhimisho.
Okay.
Sheria za sherehe labda tuziite, au za maadhimisho, ambazo zilikuwa ni tofauti kabisa na sheria za maadili ambazo hizi zenyewe hazibadiliki. Sasa nimetangulia kuwaambia kwamba sheria hizi za maadhimisho nyingi zilikuwa zinahusiana na kafara, na ndio maana Yesu anapokufa msalabani zote zinakufa. Unaniuliza mchungaji, hiyo unapata wapi? Labda tusome katika Ezekiel 45 fungu la 17. Ezekiel 45 fungu la 17, neno la Mungu linasema hivi: tena itakuwa kazi ya mkuu kutoa hizo sadaka za kuteketezwa. Ona, tayari sura ya kafara inaingia hapo, na sadaka za unga na sadaka za vinywaji katika sikukuu na katika mwezi mpya na katika sabato na katika sikukuu zote za nyumba ya Israel zilizoamriwa, atatengeneza sadaka ya dhambi. Pale pale kwenye kafara, kitu ambacho Yesu anapokuja kukifanya, hizi sikukuu zote zinakoma. Anasema katika sabato, katika sikukuu zote za nyumba ya Israel zilizoamriwa, atatengeneza sadaka ya dhambi na sadaka ya unga na sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nyumba ya Israel. Unaona, anazungumza ishu ya sabato, anazungumza ishu ya sikukuu zingine hapo, anazihusianisha na sadaka kwa ajili ya dhambi. Sasa hizi zote zinakuwa kivuli, kwa sababu kafara anapokuja kuchinjwa, yani Yesu Kristo anaposulubiwa msalabani, yeye anakuwa kafara. Kwa hiyo haya maadhimisho yote ambayo yalikuwa yanaashiria kwamba tunahitaji kafara yanakoma, na Yesu Kristo anabaki kuwa kafara halisi. Hivyo basi Paulo anaposema mtu asituhukumu kwa sabato, kwa mambo ya vinywaji, kwa mambo ya chakula, hazungumzi habari ya sheria za maadili, sheria za Mungu 10. Anazungumza habari ya sheria hizi zingine za maadhimisho ambazo zilikoma Yesu alipokufa msalabani, lakini sabato ya Mungu, sabato ya kila wiki itabaki mpaka Yesu anaporudi mara ya pili.
Amen. Amen. Mtazamaji, nadhani nimepata uelewa vizuri juu ya swali hilo. Na pasta, tunaendelea na swali jingine.
Naam.
Mtazamaji mwingine anauliza, anaanza kwa kusema habari, swali langu ni kuhusu Sabato. Anasema, je, ni kweli sheria ya Sabato iliwahusu tu wale waliokuwa chini ya sheria waliopewa kupitia Musa? Na ameonyesha katika Kumbukumbu la Torati 5 fungu la 2 la 3, pia Ezekieli 20:10 mpaka 12, na kwamba Mungu hakuamuru watu wengine washike Sabato? Na kwamba hata Wayahudi walifunguliwa kutoka katika sheria ya Musa kutia ndani amri 10. Ameuliza pia katika Warumi 7:6, au ni mafungu kayambatanisha katika swali lake, Warumi 7 fungu la 6 na la 7, pia Warumi 10 fungu la 4, Wagalatia 3:24-25, Waefeso 2:15, na kwamba baada ya kushika sheria ya Musa Wakristo wanafuata ile sheria kuu ya upendo. Ukisoma katika Warumi 13:9-10 na Waebrania 8:13. Mtazamaji anapata wasiwasi hapo. Hebu mpatie ufafanuzi wa swali hilo Pastor. Karibu.
Asante sana ndugu mtazamaji. Umeuliza swali zuri na refu, lina vipengele vingi, ila kama hautojali ninaomba niligawe sehemu chache. Sehemu ya kwanza unauliza habari ya Sabato, kama ilikuwa ni ya Wayahudi au kama Sabato iliwekwa kwa ajili ya watu wote. Alafu unatamani pia kufahamu kwamba kama sisi watu wa kizazi hiki cha karne ya 21 tupo chini ya sheria au tuliwekwa huru kutoka kwenye sheria, kwa maana kwamba hatutakiwi kuendelea kuishi kwa sheria. Na natambua kwamba hapa unazungumza habari ya sheria ya maadili, sheria ya Mungu, sheria ya upendo kama ambavyo inaainishwa katika Biblia. Sasa labda nikuulize swali la uchokozi. Unapozungumza habari ya Sabato kama Sabato ya Wayahudi, mtu fulani alishawahi kuuliza, mbona hata Yesu alizaliwa Uyahudini huko? Je, Yesu naye alikuwa ni Wayahudi tu? Hilo ni swali la uchokozi ili tupate fursa ya kufikiria nje ya box. Kinachotokea hapa ni hiki. Kabla sijaingia kwenye hili swali, lazima rafiki yangu uelewe kinachozungumzwa hapa si Sabato. Kikubwa hapa ni utii kwa Mungu na kwa neno lake. Mungu anatamani tumtii kwa kile anachosema na kile anachotaka sisi tufanye, sio sisi kujibunia Mungu anataka tumtii vipi. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuchagua kufanya tunayodhani sisi ni sahihi, aidha kwa kusikia wachungaji wetu wanasema au kwa kurithishwa na wazazi wetu, tunafanya kosa kubwa. Mungu yupo juu ya wazazi wetu, Mungu yupo juu ya viongozi wetu wa dini, wakiwemo wachungaji, mapadri au watu wowote ambao tunadhani wanaweza kuwa na neno kubwa la kutuambia. Sasa ni muhimu kwa sababu tunapowapatia hawa watu wengine nafasi zaidi ya Mungu na neno lake, kimsingi tunaweka maisha yetu ya kiroho chini ya milki ya shetani. Kwa hiyo ishu hapa sio Sabato. Ishu ni nani unakuwa tayari kumsikia, Mungu kupitia neno lake au shetani kupitia tamaduni na jinsi ambavyo tunarithishwa na wazazi na viongozi wa dini wanavyosema kinyume cha neno la Mungu. Kwa hiyo labda tuiweke hiyo wazi. Sasa tunapokuja kwa habari ya Wayahudi, labda tuanzie hapo. Wayahudi walitoka wapi? Mungu anapoumba tunatambua kwamba hapakuwa na matabaka ya makabila. Mungu anapoumba Adamu na Hawa, hauwezi ukasema Adamu labda alikuwa ni Mpare au hawa ni Wajaluo au hawa ni Wayahudi hawa ni wa Afrika.
Yeah.
Hapakuwa na hayo. Baadaye katika Mwanzo sura ya 11 kunatokea shida. Baada ya dhambi kuingia kunatokea shida.
Kwingine.
Mungu anawaambia kwamba mzae muongezeke, anamwambia Nuhu, mzae muongezeke, mtawanyike. Mwanzo sura ya 11 anatokea mtu anaitwa Nimrod. Anasema tujenge mnara. Ule mnara unaitwa Babeli, yani machafuko. Pale Mungu analazimika kuwatawanya. Alitamani watawanyike wenyewe kwa utashi na utii wao kwa neno la Mungu, lakini kwa sababu ya kutokutii analazimika kuwatawanya. Hapa Anawagawanya lugha, ndio mataifa yanaanza kuzaliwa.
Anzia hapo.
Sasa katika mgawanyiko huo, Mwanzo sura ya 12, Mungu anamuita Abraham ambaye anataka kumtumia kama balozi wa neno lake, balozi wa upendo wake, ili ulimwengu wote utambue kwamba yupo Mungu anayestahili kuabudiwa, yupo Mungu anayestahili kupokea sifa na heshima na utii wetu wote. Kwa hiyo Abraham anaitwa.
Amina.
Abraham anapoitwa, Abraham ndo anakuja anazaa, anamzaa Isaka, Isaka anamzaa Yakobo, Yakobo anazaa yale makabila 12 ya Israel ambayo baadaye ndio yanakuja wanaitwa Waebrania, baadaye wanakuja wanafahamika kama Wayahudi.
12.
Watu ambao walikuja wakaishi hapo Palestina hapo na Israel ya sasa ndio wanafahamika kama Wayahudi.
Wayahudi.
Sasa nini kinatokea kama Wayahudi chimbuko lao ni Abraham? Nini kinatokea? Ukienda katika Mwanzo sura ya 22, Mwanzo sura ya 22 fungu la 17, Mungu anamwahidi Abraham, anamwambia katika kukubariki nitakubariki na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako.
Nitakuzidisha.
Sasa shika hilo neno uzao. Anasema uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako, shika hilo neno, utamiliki mlango wa adui zao. Sasa kwenye Kiebrania ili neno uzao linaitwa zera. Zera inayozungumzwa hapa utashangaa ipo kwenye nafsi ya umoja.
Okay.
Tofauti na ukisoma kwa Kiswahili au kwa Kiingereza inaonekana uzao ni wingi. Sasa wanazuoni wanakubaliana kwamba Mungu hapa alikuwa anazungumza na Abraham kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Anamwambia Abraham, wewe nimekuchagua ili katika uzao wako huu utokee uzao aje azaliwe Masihi, ambaye huyu Masihi yeye ataleta wokovu kwa mataifa.
Si,
Sawa. Kwa hiyo hii inatuambia kwamba Wayahudi walipata, niseme, upendeleo wa kuwa mabalozi wa siri za Mungu, za upendo wa Mungu, ili ulimwengu wote ubarikiwe. Na ndio maana ukikimbia mbele ukasoma Mathayo sura ya kwanza, katika ule uzao unaokwenda mpaka ukoo wa Yesu, anapozaliwa Yesu, utagundua hawakuwa Wayahudi tu, wanaingia watu wakina Ruth hapo ambao walikuwa ni wa Moabu, wanaingia watu wa mataifa mbalimbali.
Ukoo wa Yesu. Yeah. Mchanganyiko. Aina mbalimbali.
Mungu anachotaka kutuambia ni hiki: wokovu ni kwa ajili ya kila mtu, ila Wayahudi walipata huo upendeleo wa wao kutuletea uokovu.
Okay. Upendo kuanzisha.
Na ndio maana baadaye, baada ya Yesu kuondoka na Wayahudi wakaonekana hawako interested, Mungu akafungua sasa kwa mataifa, yani kila mtu ambaye anasikia hizi habari njema ana uwezo wa kuichukua na yeye akawa balozi mwenyewe na kuambia wengine habari njema.
Kuzipeleka. Amina.
Hivyo sasa hii inatuambia kama Mungu alimpatia Abraham sabato, ile sabato haikuwa kwa ajili ya Abraham.
Yeah.
Sabato Abrahamu alitakiwa tu kuichukua ile sabato na kuambia watu, jamani, Mungu wetu aliye mkuu anataka tumwabudu hivi. Kwa hiyo yeye alikuwa na kazi ya kuambia umma, mataifa yote kwamba jamani, hivi ndivyo Mungu anavyohitaji na sisi wote tunatakiwa kuingia hapo kuabudu namna Mungu anavyotaka.
Anavyotaka.
Hiyo ni ya muhimu.
Amina.
Sasa sehemu ya pili inazungumza habari ya kama sisi tupo chini ya sheria, na mtazamaji, nimekusikia umenukuu mafungu kadhaa ya Paulo.
Yeah.
Labda twende katika Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6.
Paulo anazungumza maneno haya. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi. Na dhambi Biblia inaweka wazi kwamba ni uasi wa sheria ya Mungu, sheria ya maadili. Kwa hiyo Paulo anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi. Hii ni ya muhimu kwa sababu hata leo wapo watu wanaofundisha kwamba kwa kuwa kuna neema hatuhitaji tena sheria ya Mungu.
Yeah.
Sasa Paulo anasema katika fungu la pili, hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Kwa maneno mengine Paulo anasema neema haitufanyi sisi tuendelee kuishi maisha ya dhambi. Neema inatusaidia na kutusamehe na kutuhesabia haki pale ambapo tulikuwa hatustahili kabisa kuhesabiwa haki.
Stahili.
Kwa hiyo Mungu anatusamehe, anatuhesabia kana kwamba hatukufanya dhambi kabisa.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Hiyo ndio neema, ili baada ya hapo kwa uweza wa Mungu tuweze kuishi maisha matakatifu. Sasa inapokuja kwa habari ya kuwa chini ya sheria au juu ya sheria, mfano mrahisi tu ni unapoendesha gari barabarani.
Amina.
Yule mtu ambaye anakuwa na vibali vyote anaendesha gari akiwa hana wasiwasi wa sheria.
Yeah.
Yaani mimi nikiwa nina insurance, bima, nikiwa nina leseni, gari langu halina makosa yoyote, ninaendesha kwenye speed limit sahihi, ninaendesha gari nikiwa huru, hapo nakuwa sipo chini ya sheria, kwa hiyo sina kitu cha kuhofia.
Leseni. Yeah. Yeah. Sahihi. Yeah. Yeah. Sheria. Yeah.
Hivyo hivyo unapoishi sawasawa na neno la Mungu au sawasawa na sheria ya Mungu, wewe sheria kwako inakuwa sio msumeno wa kukukata au wa kuuhofia.
Yeah.
Unakuwa huru. Yaani kama wewe sio mzinzi, wewe sio muongo, wewe hauvunji sabato ya Mungu, unakuwa huru, hakuna kitu kinachokufunga.
Huru. Kina. Yeah.
Ila unapoendesha gari unagundua gari lako ni bovu, hauna leseni, hauna bima, unakuwa na hofu.
Bima. Kabisa.
Hicho ndicho Paulo anakizungumza kwa habari ya kuwa chini ya sheria.
Ya sheria.
Ukiishi kinyume cha mapenzi ya Mungu, kinyume cha upendo wa Kristo kama unavyoonyeshwa katika sheria yake ya upendo, sheria yake ya maadili, hiyo itakusuta na kukusumbua, na siku zote ukweli ni kwamba hauwezi kuwa na amani.
Okay. Yeah.
Hasa ukijua kwamba ninavunja sheria ya Mungu, hauwezi kuwa na amani.
Hauna.
Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya kuishi chini ya sheria na kuishi nje ya sheria.
Sheria. Sheria.
Nina imani hiyo inamsaidia mtazamaji kupata picha ya nini kinaendelea kwa habari ya sheria ya Mungu, Sabato, na kuwa chini ya sheria au kuongozwa Roho na kuishi katika neema ya Mungu.
Mtazamaji. Kabisa. Amina. Na asante mtumishi wa Mungu kwa ufafanuzi huo. Tunalo swali jingine na mtumishi wa Mungu anaanza kwa kuuliza, naomba kuuliza maombi yapi yanajibiwa haraka na pia yapi yana nguvu na yenye kujibiwa haraka? Anataka kufahamu maombi yapi yanajibiwa haraka. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Oh, yep. Asante ndugu mtazamaji kwa swali zuri. Unatamani kujua ni maombi gani yanajibiwa haraka na ni maombi gani yana nguvu.
Yeah.
Sasa labda tuanze kwa tafsiri rahisi ya maombi ni nini. Nampenda mwandishi mmoja anasema maombi ni sawasawa na kufungua moyo, yani mtu kufungua moyo wake na kuzungumza na Mungu kama anazungumza na rafiki.
Okay.
Sasa inapokuja kwenye hiyo hatua, kitu kikubwa kinachopigiwa mstari hapo ni mahusiano ya mtu na Mungu.
Okay.
Inanitia moyo kwamba huyu mtu aliyeuliza swali anatamani kuboresha mahusiano yake yeye na Mungu. Na moja ya njia ambazo tunaweza kuboresha mahusiano yetu sisi na Mungu ni kwa mawasiliano, na tunawasiliana na Mungu kupitia maombi.
Amina. Maombi.
Sasa ili maombi yaweze kujibiwa kwa haraka, jambo la kwanza ambalo labda ni geni kulisikia lakini lipo kwenye maandiko Lazima tujue kwamba sisi hatuwezi kuzungumza na Mungu kwa ufasaha.
Okay.
Na ndio maana Paulo anatuandikia katika Warumi sura ya 8 fungu la 26, anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikotamkwa. Kuna mambo kadhaa hapa, ila jambo la kwanza lazima tuelewe, hata katika kutamani kuzungumza na Mungu, sisi bado ni wadhaifu.
Okay.
Kwa hiyo hii pia itutie moyo kwamba hakuna formula ya kuwa perfect, ya kuwa mkamilifu katika kuzungumza na Mungu. Hakuna formula.
Hakuna. Okay.
Yaani kama unavyoweza kukutana na rafiki yako ukafungua tu moyo ukaanza kumweleza, ndivyo ambavyo Mungu anasema njooni kwangu tusemezane.
Kuongea.
Yaani njoo tu, funguka, niambie.
Semezane. Yeah.
Sasa ili maombi yetu yajibiwe kwa haraka, kitu kikubwa cha kwanza nimesema ni mahusiano yetu na Mungu.
Okay.
Tunapokuwa katika mahusiano mazuri sisi na Mungu, tutafahamu mapenzi yake.
Okay.
Na ndio maana Yesu anatupatia mfano mzuri tu anapokuwa anaomba pale Getsemani, pamoja na kikombe cha mateso kuwa kigumu mbele yake, anajua mapenzi ya baba yake ni lazima akinywee.
Yanatimizwa. Ifanyike.
Na ndio maana mwisho wa kila ombi anasema jamani, hiki kikombe ni kigumu. Mwisho anasema mapenzi yako yatimie.
Yatimizwe.
Kwa nini? Alijua au alikuwa na mahusiano sahihi kati yake na baba yake.
Na Baba.
Tukiwa na mahusiano mazuri sisi na Mungu, mahusiano ya kirafiki ya ndani, unapopiga magoti kuomba, Roho wa Mungu atakukumbusha yaliyo mahitaji halisi.
Okay.
Na kwa neema ya Mungu utakapokuwa unaomba, yule Roho anayeugua ndani yako atakupatia mahitaji halisi, na hayo ukiomba utashangaa unajibiwa kwa haraka.
Amina.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni mahusiano yetu.
Mahusiano
Ukijua mahusiano yako na Mungu, ukajua mapenzi yake ni yapi, hayo ndio Roho Mungu anayejua kuugua ndani yetu atakuongoza kuyaomba, na unapoyaomba ina maana ni sawa na kukaa kitu kimoja na Mungu.
ni yapi? Na Mungu.
Mnasema jamani, kuna shida hapa, na unajua kabisa anayeweza kuutenda ni Mungu. Kwa hiyo mkisema Baba bwana, kuna shida hapa, anasema haya, nimeita tu.
Hii hapa. Tatua.
Kwa hiyo utashangaa maombi unayoomba yanajibiwa kwa haraka.
Amina.
Sasa sehemu ya pili inazungumza maombi yenye nguvu.
Nguvu.
Mimi ninatamani kuiweka hii kama maombi yanayoleta athari chanya kwenye maisha ya mtu.
Yetu.
Na ili maombi yalete athari chanya kwenye maisha ya mtu, jambo kubwa kuliko mambo yote ambalo ni la nguvu kuliko mambo yote ni maombi ya kusamehewa dhambi na maisha kubadilishwa, kujenga mahusiano na Mungu na kuwa tayari kwa umilele.
Okay. Amina.
Mimi ninaamini kwamba hilo ndio jambo la msingi kuliko yote.
Yote.
Mengine haya yapo ni ya muhimu, lakini sioni yakiwa na nguvu.
Okay.
Yaani mimi ombi ambalo naliona lina nguvu ni lile ombi la kusamehewa dhambi na kupata amani na kujengeka kiroho, maisha yangu yakawa tayari kumlaki Kristo atakaporudi mara ya pili.
Mara ya pili.
Hilo ndio mimi ninaamini ndio ombi lenye nguvu, au ombi lolote ambalo matokeo yake yatawasogeza watu kwa Kristo.
Nguvu.
Mfano, wakati mwingine tunaombea wagonjwa. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, utagundua kwamba ugonjwa huu, hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwenye Yohana sura ya 5, anawaambia ugonjwa huu au kifo cha Lazaro kwenye Yohana kule mbele, anawaambia Kifo hiki ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Okay. Lazaro.
Kwa hiyo hata maombi kwa ajili ya wagonjwa, maombi kwa ajili ya wafu, wakati mwingine wafu wanaombewa na wanafufuka.
Mm. Eh.
Hayo yanawezekana pale ambapo hilo likifanyika watu wataokolewa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo linakuwa na nguvu.
Na nguvu. Mhm.
Lakini kama ni ombi tu ambalo ukilipata au usilipate halina athari kwa uokovu wako, Mungu anaweza kuliacha kwa muda au akaona litakufaa kwa ajili ya baraka kwa watu wengine akakupatia.
Mm. Kuiacha. Eh. Mm. Mm. Tuna rafiki mwingine Pasta, katufikishia swali lake na anaanza kwa kusema, naomba kuuliza kwa nini Biblia zingine zina vitabu 66 na zingine zina vitabu 72? Pasta, hebu tueleze, sijui yako ina vitabu vingapi hapo?
Mimi yangu hii ina vitabu 66.
Ina vitabu 66. Kwa nini 66 na kuna zingine anadai zina 72?
Na yani kweli ni kweli zipo Biblia zingine zina vitabu 72.
Mm. Mm.
Sasa labda tuelewe kitu kimoja.
Okay.
Biblia ilipitia mchakato.
Mm.
Na mchakato huu kwa bahati nzuri uliongozwa na kanisa la awali.
Mm.
Baada ya Yesu kwenda mbinguni, tayari kwa sehemu kubwa kulikuwa na Agano la Kale. Na ndio maana hata Yesu anapozungumza na wanafunzi, mfano wale wanaokwenda Emmaus, Emau,
Mm. Mm. Mm.
anafunua kwao, Biblia inasema anafunua kwao Torati na manabii. Anazungumza kimsingi Agano la Kale ambalo lilikuwepo na walikuwa wanalitumia.
Mm. La kale.
Kwa hiyo lilikuwa tayari limeshawekwa vizuri.
Yeah. Lipo. Mm.
Baadaye, baada ya Yesu kwenda mbinguni, waandishi wengine wakaanza kuandika. Utagundua anaandika Luka, anaandika Mathayo, anaandika Marko, Yohana.
Wanafunzi. Mm. Mathayo, Yohana. Yeah.
Sasa hawa wanapoandikwa, kuna mabaraza ya kanisa yalikaa ili kupitia na kujiridhisha kuwa kitabu hiki kitatumika au hiki hakitatumika kwa hatua iliyokuwa inaitwa canonization.
Mm. Yeah. Yako sahihi. Mm.
Canonization ni hatua ambayo Biblia ilipitia mchakato wa kutufikisha katika vitabu ambavyo kanisa liliamini kwamba hivyo viliongozwa na Roho Mtakatifu.
Okay.
Kwa hiyo moja ya sifa walizozitumia, walikuwa wanaangalia huyu mtu anaandika habari za Injili, huyu mtu aliishi na Yesu?
Mm. Mm. Kweli aliishi naye?
Kama hakuishi na Yesu au hakuwa miongoni mwa wale wanafunzi, chochote alichokiandika walikuwa wanakiwekea maswali.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo wengi walifeli hapo, wakashindwa hapo, na vitabu vyao au nyaraka zao zikaondolewa kwenye hiyo hatua ya canonization.
Mm.
Sasa watu waliofanikiwa kwanza ni wale ambao waliishi na Yesu.
Mm.
Na ndio maana akiandika mtu kama Yohana, huyu Yohana ametembea na Kristo miaka 3.5.
Mm.
Kwa hiyo ushahidi wa kile alichokiandika alikiona.
Mm. Aliona.
Wanasema kitabu cha Yohana kitakuwepo. Anaandika mtu kama Mathayo, wanasema Mathayo huyu naye alikuwa ni miongoni mwa wale wanafunzi 12, huyu safi.
Mathayo. Wanafunzi 12.
Kitabu kama cha Marko, wanasema Marko huyu hakuwa mwanafunzi wa Yesu, aliandikaje?
Mm. Mm.
Wanasema, wanachunguza, wanagundua kwamba Marko aliandika akihadithiwa na Petro.
Yeah.
Petro aliishi na Yesu, kwa hiyo kitabu chake ni cha kweli na ni cha hakika, kinapita.
Na Yesu. Kimepita.
Wakaendelea hivyo, utagundua wengi walikuwa ni wale ambao waliishi na Kristo. Wachache watu kama Paulo, kwa sababu ya ushuhuda
Mm. Mm.
wao binafsi wa kukutana na Kristo na ushuhuda wa wanafunzi kwa kile walichokuwa wanakifanya, nyaraka zake zote pia zikaingizwa katika Biblia.
Mm. Mm. Okay.
Mtu kama Luka, unajua Dr.
Mm.
au Daktari Luka yeye anasema kabisa alifanya research, alifanya utafiti wa kile alichokiandika, lakini hiyo mimi naamini isingetosha tu.
Mm. Kiandiko. Mm.
Vitabu vyake viwili cha Luka na Matendo ya Mitume vinapata nguvu zaidi kwa sababu alikuwa ni msaidizi wa Paulo.
Mitume. Mm.
Huyu Paulo yeye alikutana na Yesu, vitabu vyake vimepita.
Na Yesu. Mm.
Luka daktari alikuwa msaidizi wa Paulo, kwa hiyo naye vitabu vyake viwili vinaingia.
Kapita.
Kwa hiyo utagundua hilo ndio Agano Jipya.
Mm.
Waandishi kadhaa wa Agano la Kale wakawa wameshaweka vitabu vyao vizuri vile 39.
Mm.
Kanisa likakubaliana katika hivi vitabu 27 vya Agano Jipya ambavyo vinatupatia vitabu 66.
Sawa. Mm.
Baada ya hivi Biblia sasa ya vitabu 66 kukubalika kwa kanisa ulimwenguni la kipindi hicho, baadaye palipokuwa na mgawanyiko wa madhehebu na makanisa, ndio baadhi ya madhehebu wakaanza kurudisha baadhi ya vitabu ambavyo vilikataliwa na kanisa la awali.
Mm. Mm.
Na ndio maana katika vile vitabu vya ziada unakutana na vitabu kama vya Makabayo, sijui Tabiti, sijui au Judith na kadhalika.
Okay. Mm. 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 Mm.
Vile kimsingi sehemu kubwa ya Waprotestant wakiwemo Waadventista wa Sabato hawavikubali kwa sababu viliingizwa tu baadaye na dhehebu, havikuingia kama sehemu ya umoja wa kanisa wakati ule awali kabisa kanisa lilipokaa mara tu baada ya mitume kutengeneza kitu kinachoitwa Biblia.
Mm. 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 Okay.
Yeah. Na ndio maana hata sasa tuna Biblia zenye vitabu 66, tuna Biblia zingine za vitabu 72. Na habari tu ya haraka haraka utagundua vile vitabu walivyoviongeza kutoka katika vitabu 66 vina mambo kadhaa ambayo vinashindana na vitabu
Mm. Mm. Ndivyo.
vingine hivi 66, wakati hivi vitabu 66 vinashikamana kana kwamba viliandikwa na mtu mmoja.
Sina Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Tunalo swali jingine hapa na mtazamaji anaanza kusema, hujambo, kwa majina naitwa Mary kutoka Kenya. Ninafuata mafundisho ya Mungu na Mungu akubariki. Lakini niko na swali kuhusu uimbaji.
Amina.
Anasema swali liko hivi: kwa nini Mikaeli binti Sauli akawa tasa? Ukisoma Samueli wa pili 6:20. Niko na grupu lakini mhubiri alihubiri tofauti. Anasema tunastahili kumwimbia Bwana kwa kucheza cheza. Sasa yeye anauliza hapo.
Huyo ni Dada Mary.
Dada Mary kutoka Kenya anahitaji kumweleza.
Haya. Asante sana Dada Mary, na tunamshukuru Mungu kwamba Habari Njema TV inaonekana nje ya mipaka ya Tanzania.
Amina.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amina sana.
Sasa Dada Mary na watazamaji, fungu hili limetumika pia kuhalalisha kucheza, na wengi huwa wanasema laana au utasa aliopata huyu binti Sauli ni matokeo ya kucheka kucheza kwa Daudi.
Mm.
Labda turudi tusome fungu vizuri. Ni kweli wakati huu sanduku la Bwana lililokuwa limechukuliwa limerudi, na linaporudi Daudi anarekodiwa kucheza kwa shangwe kwamba sanduku limerudi.
Mm. Limerejea.
Na kucheza huku kwa bahati mbaya kunamfanya nguo zake zimtoke.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kimsingi anakuwa uchi mbele ya umati. Binti Sauli pamoja na wajakazi wanakuwa kwenye palace, kwenye ikulu.
Mm.
Biblia inaweka wazi kwamba huyu hakutulia kule, akatoka akaja. Sasa Tuone anapokuja anafanya nini hasa.
Mm.
Fungu la 20 ambalo dada Mary umelinukuu linasema hivi: ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani kwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi. Sikia, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani? Yaani anamsifia kwamba Daudi amekuwa mtukufu.
Mm.
Tujiulize swali, Daudi anakuwa na utukufu gani kwa kucheza mpaka uchi?
Mm. Hapana.
Nadhani hilo ni swali la msingi hapo.
Mm. Nakuuliza.
Sawa, anasema mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani?
Mm.
Akajifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya.
Mm. Mm.
Yaani huyu binti wa Sauli anayejulikana kwa jina la Mikali, wakati mfalme anarudi, anatoka nyumbani, anakuja, ni kama anambeza
Mm. Mika. Mm. Mfalme.
mfalme, anamwambia eti amejipatia utukufu kwa kucheza uchi.
Mm.
Ni kitu yani ambacho labda kwa lugha rahisi na ngumu ni kama alikuwa anamtukana mfalme.
Mm. Mm. Ila kwenda direct.
Anamfananisha na watu wanaocheza, mfano kwenye makasino hivi, wanaocheza uchi.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa hili ni kosa na Mungu haridhiki nalo.
Yeah.
Kwa hiyo dada Mary, kinachotokea hapa ni hiki: huyu kumdhihaki mtiwa mafuta wa Bwana ni kosa kubwa, na utagundua kwenye neno la Mungu, mtu anapotiwa mafuta huyo ni mtakatifu wa Bwana.
Mm. Mm.
Mtu yoyote haruhusiwi hata kumnyoshea kidole.
Kidole. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu Mungu amemtenga maalum kwa ajili yake.
Kwa ajili ya kazi.
Hata akifanya jambo baya, anayedili naye ni Mungu.
Mm. Mm.
Na ndio maana Sauli wakati anamtafuta Daudi kumuua, kuna wakati Daudi alikuwa na uwezo kabisa wa kumuua, ila akakata tu kipande cha nguo ili kuonyesha kwamba nilikuwa na uwezo wa kukuua, lakini sikukuua.
Mm. Pindo. Mm. Ila sikukuua.
Na watu wanamwambia kwa nini haukumuua?
Mm.
Anawaambia, jamani, huyu ni mpako mafuta wa Bwana. Hata kama anafanya mambo ya ovyo, hata kama anataka kuniua, huyu ni mpako mafuta wa Bwana, kuonyesha heshima ambayo Mungu alikuwa ameiweka juu ya wapako mafuta. Daudi pia anaposimikwa kuwa mfalme anapakwa mafuta. Kwa hiyo kitendo cha huyu binti kuja kumdhihaki na kimsingi kumtukana, Mungu anakasirika, na hayo ndio matokeo.
Mm.
Anachukua matokeo ya laana hiyo kwa kuwa tasa.
Okay.
Kwa hiyo hawi tasa kwa kumcheka mfalme kwa kucheza, anakuwa tasa kwa kumdhihaki mti wa mafuta wa Bwana, kitu ambacho Mungu hakubaliani nacho.
Mm. Wa Bwana. Okay.
Kwa hiyo kutumia ili fungu kudhihirisha kucheza nadhani ni makosa, maana linatumika kinyume au nje ya muktadha ambao neno la Mungu liliandikwa.
Mm. Mm. Pastor, asante kwa ufafanuzi huo. Nami nazidi kujengeka kiimani zaidi.
Amina.
Na kuna swali jingine, mtazamaji mmoja anaanza kwa kusema Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina. Amina.
Anasema naomba kuuliza swali, Ufunuo wa Yohana 17:8. Ndio kusema kuna watu walishaandikiwa kutorithi uzima wa milele tangu kuumbwa kwao? Hebu tusome fungu hilo na utusaidie ufafanuzi hapo Pastor.
Labda tuanzie hapo, alafu tuone mtazamaji anachokitafuta hapa.
Karibu. Mm. Yeah.
17:8 Neno la Mungu linasema, yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
Mm.
Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hapo ndipo anapojenga hoja, tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Mm. Ya ulimwengu.
Watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako.
Yeah.
Kwa hiyo mtazamaji anataka kutuambia kwamba Tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu kuna watu ambao wameshapangiwa kutokuokolewa.
Mm.
Sasa hii inakuwa ni changamoto kidogo kwa sababu inaleta ugomvi na baadhi ya mafungu. Mfano, ukisoma Mwanzo sura ya 22 ambayo tumeisoma katika vipindi vya maswali ya kwanza ya kipindi hiki.
Mm. Mm.
Mungu anapozungumza na Abraham katika fungu la 18 anasema, na katika uzao wako, na tuliona habari ya uzao Zera kwa nafsi ya kwanza ikimwelekea Yesu Kristo.
Mm.
Tangu wakati wa Abraham, Mungu anamwambia Abraham kupitia Yesu Kristo, mataifa yote ya dunia watajibarikia, watabarikiwa, kwa maneno mengine, kwa maana kwamba Yesu Kristo anapokuja anakufa, watu, mataifa, anapozungumza mataifa anamaanisha watu wote watabarikiwa.
Mm. Mm. Wote. Mm.
Lakini Yohana 3:16 pia inatuambia kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ili kila aaminie, haisemi kila aliyechaguliwa na Mungu, anasema kila aaminie kwa apate uzima wa milele.
Mm. Ulimwengu na Mungu. Mm. Kila amini. Yeah. Wa milele.
Kwa hiyo Yesu kuna mwandishi mmoja anasema Yesu alichinjwa tangu misingi ya ulimwengu haijakuwako, kwa maana kwamba Mungu yeye ni Alfa na Omega.
Mm. Omega.
Anapokitazama kitu kabla hakijakuwako tayari ameshakiona na tayari kimsingi kimeshafanyika, si ndio?
Imeshafanyika. Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo anapozungumza habari ya
Mm.
misingi anazungumza kwa habari ya ukamilifu wa Mungu kuona kabla ya
Tukio kutokea.
tukio. Sasa hii haimfungi mtu kudhani kwamba mimi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu hajaniona.
Mm. Mm.
Labda tu tuseme kwa kuwa hilo hatujafunuliwa lisitupatie hofu.
Yeah.
Tulichofunuliwa ni hiki kwamba kila aaminie huyo atabatizwa na ataokolewa.
Mm.
Yesu alikuja, mbingu ilimtoa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Wa milele. Mm.
Hapo tuna fit zaidi kwa uhakika mwingi, kwa sababu neno la Mungu linatuambia hivyo. Kama hiyo haitoshi, Petro anatuandikia ahadi nyingine kubwa. Petro wa pili sura ya 3 kuanzia fungu la 8 anasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu na miaka elfu ni kama siku moja. Anataka tu kutuambia tusisahau kwamba Mungu hafungwi na wakati.
Mm.
Fungu la 9 anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia.
Mm.
Anasema bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee.
Mm.
Hapendi mtu yeyote apotee.
Yeyote.
Kwa hiyo mbingu inataka kutuambia, inasubiri watu waifikie toba, kwa sababu Mungu anataka kumwokoa yeyote.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tukirudi katika Ufunuo sura ya 17, anapozungumza habari ya tangu misingi ya ulimwengu, unajua tumesema kwamba yeye ni Mungu, ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho.
Mm. Mm. Alfa na Omega. Mm. Mm.
Anaona jinsi ambavyo shetani atahangaika na watu wa Mungu, na anaona jinsi ambavyo baadhi watashindwa kwa tamaa za mioyo yao, watashindwa kutambua upendo wa Kristo hata baada ya mafundisho mengi, hata baada ya Mungu kujifunua kwa kila mtu kwa kadri atakavyofanya, anaona bado wapo watu watakaoshindwa.
Na watu wa Mungu. Mm. Mm. Mm.
Kwa nini? Kama shetani alifanikiwa kuwashinda malaika ambao walikuwa ni wakamilifu, wanadamu sisi ni nani?
Mm. Mbinguni.
Tegemeo letu libaki kwa Kristo peke yake, kwamba yeyote atakayeamini Mungu hatamani apotee, bali airejee toba ili aokolewe.
Amina. Mtu yeyote.
Sasa tukichagua kutokuamini, tukichagua kuwa na mashaka, tukichagua kutokumpatia Kristo mioyo yetu, tutakuwa ni miongoni mwa wale ambao watakubali ushawishi wa shetani kupitia mnyama.
Amina.
Sasa mnyama hilo nalo ni somo lingine kubwa, ila kupitia agency au mawakala anaowatumia ulimwenguni hata sasa kuwashawishi na kuwatoa watu katika mstari wa Mungu na kuishi katika maisha ambayo hayampendezi Mungu, na yumkini watapotea. Biblia iko wazi kwamba moto umeandaliwa shetani na malaika zake. Wale ambao watachagua kumfuata shetani kwa kukataa kumwamini Kristo na kupokea kafara ya Yesu kama zawadi inayotupatia wokovu, hao kwa bahati mbaya watakuwa ni miongoni mwa wale watakaopotea. Lakini ili fungu halitupatii sisi kidhibiti au kithibitisho kwamba kuna watu ambao wameshafungiwa uokovu. Wewe na mimi hata sasa Yesu anafanya kila kinachowezekana tuweze kuokolewa. Tuirejee toba, tujifunze neno la Mungu na upendo wa Mungu, ili kwa neema ya Kristo wewe na mimi sasa tumchague, ili kwa neema yake tuweze kuokolewa, tuwe ni miongoni mwa wale ambao watapokea ushindi na watamuona Yesu uso kwa uso.
Amina.
Bwana asifiwe. Ninaitwa Mwinjilisti Godfrey James Machota. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Biblia Yajibu. Je, una swali linalokutatiza katika maandiko matakatifu? Je, kuna fungu ambalo hauelewi na unatamani upate ufafanuzi wake? Ninakukaribisha kutuandikia kupitia namba 0754 31 96 64 au wale wanaotumia email maranathatz@gmail.com. Tuandikie swali lako, ututumie nasi tutakujibu. Mungu akubariki na karibu katika kipindi hiki cha Biblia Yakujibu.